Yep, mtazamaji wa Trinity TV, hii hapa ni live worship na leo tupo kwenye God is Real na tuko na mwanadada ambaye si mgeni machoni kwako. Habari?
Salama, kwema, shalom.
Kwema kabisa. Shalom. Bana, niko na Esther Nyanda. Esther Nyanda, tumeona sasa hivi umekuwa kimya kidogo. Yaani sasa hivi hatukusikii. Kwa nini?
Na maandalizi ya kitu fulani kikubwa tu cha kingine sio cha kihuduma, lakini kikiisha mambo yatakuwa sawa sawa
Kitu kikubwa. Tutegemee ni itakuja kabla ya Pasaka au baada ya Pasaka?
baada ya Pasaka.
Baada ya Pasaka. Mwaka huu.
Yes.
Okay, leo tunakuona kwenye tamasha la BOAZ DANKEN. Tutegemee nini? Kuna performance yoyote ambayo utaifanya au?
Yeah, nitafanya performance, kwa hiyo tutegemee mambo makubwa kutoka kwa Mungu.
Okay.
Yeah, nitaimba.
Ili ni tamasha la ngapi la BOAZ DANKEN wewe kuhudhuria na kuperform?
Kwa kweli kuhudhuria ni mengi, lakini kuperform ni la pili.
Tamasha la pili.
Yes.
Yeah, kwenye matamasha yote ambayo umekuwa ukihudhuria na kuperform, yana utofauti au yote yanakuwa yanafanana?
Yaani kila tamasha lina testi yake, lina uzito wake, lina nguvu za Mungu zaidi. Yaani ni hatua kwenda hatua.
Na wewe kama wewe, tutegemee vitu ambavyo tuliwahi kuvisikia kwenye matamasha mengine ndo tutavisikia leo? Kuna kitu kingine ambacho umetuandalia?
Kwa uwezo wa Mungu tutegemee mengi zaidi.
Mambo mapya, mambo mazuri.
Yes.
Kitu cha mwisho cha kumwambia mtazamaji wa Trinity, lakini pia shabiki wako wewe ambaye anakufuatilia na sasa hivi amekumiss.
Nawaambia watazamaji kwamba watarajie mambo makubwa katika hii ibada kama watafuatilia kupitia namna yote ile, labda mitandao ya kijamii au la. Lakini pia kutoka kwangu pia tutarajie mambo mengi. Ni maisha ni vipindi na kuna hatua na hatua tunapiga maishani, kwa unakuta kuna kitu unapitia, kinachukua muda wako mwingi, lakini bado nipo naendelea kumtumikia Mungu and soon nitarudi katika
Nilikuwa na Esther Nyanda, asante kwa muda wako.
Asante.
Hii ni Trinity TV, we build the fresh.